Mpaka hapa pia huwa tunaweza tukapata suala, watu wenye akili ndo akina nani? Ni wazungu wa Ulaya ya Magharibi au timu ya watu waliotawala dunia kifikra, wanasayansi, wataalamu wa mambo mbalimbali, wasomi wa dunia? Wasomi wa dunia ndo walomiliki dunia, ndio walioipamba dunia, lakini wanakuwa wote wanaambiwa hawana akili. Aya zinatuambia alama hizi huwa zina faida kwa wenye akili. Hawa wote Allah anawaita hawana akili. Baadhi yetu sisi tunao mtazamo finyu na imani haba, sisi Waislamu huwa tunaiona Qur'ani kama haisemi kweli, kama Qur'ani inawadhalilisha watu. Hupatikana watu kati yetu wakasema hivi, Mwenyezi Mungu ana maana gani kusema makafiri hawana akili? Na makafiri ndo wanaotengeneza ulimwengu, wakajenga majengo, wakatengeneza vyombo, wakatutengenezea viwanda na mambo mengi ya kimaendeleo. Sie tunaofuata hiyo Qur'ani, sie Waislamu tumefanya lipi? Yani maneno hayo badala ya kuwa yasemwe na makafiri yanasemwa na Waislamu wenyewe, kwamba Waislamu wanajisikia hasa kwa sababu ya kule kuwa Waislamu ndo maana wamepitwa nyuma sana kimaendeleo. Hawana thamani hapa duniani kwa sababu dini yao inawabana, dini yao haiwapi uhuru. Wakawa kama wale ambao wanajitahidi na jitihada yao ikaweza kuleta faida duniani.